Picha ndiyo ushahidi wa pekee ambao kwa sasa unaianika sakata inayomhusu Joshua Waiganjo, jamaa anayedaiwa kuwa polisi bandia mkoani Rift Valley. Madai ya kuwa aliwahi hudumu kama afisa wa polisi wa akiba tangu mwaka 2002 na hata kupandishwa cheo kama anavyodai babake.
I remember when he was promoted to the rank of Assistant Commissioner of Police, we had a homecoming at Njoro.
Lakini ziara ya hivi majuzi katika eneo la Baragoi huenda ndio ilikuwa mwisho wa safari yake, na uchunguzi ulipoanza sasa, kila anayehusishwa naye anajaribu kulisafisha jina lake.
For the last 6 months, this officer has been here for the last over 10 years, working in full uniform, working with various PPOs, but in Mbijiwe's tenure, 6 months is when things have been discovered. I deserve a commendation and a credit.
Mbijiwe akionekana kukwepa madai hayo na badala yake
And my predecessor, Mr. Francis Munyambu, introduced one man, a Mr. Waiganjo, to me as the head of Kenya Police Reservist in Rift Valley Province, having been appointed by the Commissioner of Police as the appointing authority.
Francis Munyambu bado hajajitokeza kuelezea ni lipi analolifahamu kuhusiana na sakata hii, hata baada ya Rais Mwai Kibaki kuamrisha jopo maalum kuanzisha uchunguzi wa haraka hapo kesho na kutoa taarifa rasmi kwa muda wa siku 10. Jopo hilo litajumuika kubaini mwanzo ni nani aliyemteua Waiganjo, kwani aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere tayari amejitenga na sakata hiyo.
The boy was promoted by Iteere himself and posted to Nakuru.
Jopo hilo pia litachunguza ni vipi Waiganjo alivyokuwa akipokea malipo kutokana na kazi yake, na vilevile jopo hilo litatoa mwanga kuhusiana na madai ya kuwa Waiganjo aliwahi wasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa ngazi za chini katika idara ya polisi.
Waiganjo has never been a deputy PPO, Rift Valley. Waiganjo has no powers whatsoever either to sack or promote any officer, and he has never done that.
Yote haya Wakenya watasubiri kuona ni lini ukweli utafichuliwa na ni nani mweupe kama pamba kwenye kashfa hii. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.